Na wote tuko hapa kwa lengo moja. Lengo letu ni kuwainua vijana na watu walioko kwenye makundi maalum au pia tunasema watu wenye ulemavu. Na hii ni katika sehemu ya utekelezaji wa inclusion strategy yetu au tunasema ni sera ya uhusishwaji ambayo tunayo kama taasisi. Tunaamini kwamba kila mmoja kwa nafasi yake ana uwezo wake, ana kitu alicho ndani yake. Sasa ni jukumu letu kama TCCIA kuhakikisha kwamba yale maono alionayo ya kibiashara yanatoka na kwenda kwenye utekelezaji kwa ajili ya kuja kupata mafanikio. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili sasa ya kuhakikisha kwamba vile ulivyo navyo tunavibadilisha kuwa mafanikio, kwa sababu lengo letu kubwa kama TCCIA ni kuweka mazingira bora ya kibiashara. Lakini haya mazingira bora ya kibiashara tunataka tuyaweke bila kujali kwamba unatokea kwenye kundi gani. Kwa hiyo leo tutapata mafunzo, lakini si tu mafunzo kama mafunzo, lakini ni mafunzo ambayo tunasema yanaenda kuondoa vile vikwazo ulivyonavyo vya kibiashara, lakini pia kuweza kufungua fursa kwako. Tumejitambulisha hapa katika makundi mbalimbali. Hii ni sehemu mojawapo ya kuweza kupata wateja ambao unaweza ukaanza nao biashara, kujua fursa mpya za kibiashara zilizopo. Kwa hiyo hii sehemu ambayo tunakutana vijana na haya makundi mengine ni sehemu muhimu kwetu sisi kuendelea kujifunza fursa mbalimbali za kibiashara. Kwa hiyo karibuni sana katika mafunzo haya, na mafunzo hayatakuwa ni ya muda mrefu. Tutajifunza kwa kifupi ili tutoke hapa tuende kwenye utekelezaji. Na kingine ni kwamba tuwe watu wa kutoa yale tulionayo. Tusione kwamba tumekuja hapa kupokea peke yake. Tunaamini kwamba mnafanya biashara, kuna ule uzoefu wa kibiashara mlionao. Huo huo ulionao, share na wenzako kwamba mimi nina uzoefu huu katika kipengele hiki. Hapo hapo ndo tutapata vya kuboresha na mwingine atapata kitu cha kujifunza. Kwa hiyo tujifunze kwa kuuliza, tusiwe ni wasikilizaji tu, tuchangie vizuri, tuulize maswali kwa wingi, tuchangie mawazo yetu, tuweze kusaidiana pale ambapo mwenzako hajaelewa. Mwisho wa siku tukitoka hapa tunatarajia kwamba utaenda kuboresha biashara yako.
Kwa jina naitwa Suzana Mushi, ni mratibu wa makundi maalum ambayo yanawezeshwa na chama cha TCCIA mkoa wa Manyara. TCCIA wamekuwa wakitujengea uwezo hasa kwa masuala ya ukuzaji wa biashara zetu, na pia wamekuwa wakitupa ushauri katika maeneo ambayo tunatakiwa tuyafanyie biashara. Wamekuwa wakitupa ushauri wa usimamizi wa miradi yetu na fedha. Wamekuwa wakitupa ushauri wa kujenga ushirikiano na mahusiano na wafanyabiashara wengine katika mkoa wetu wa Manyara kwa swala la watu wenye makundi maalum. Na hii imetupa faida kwamba tumekuwa hatui tegemezi katika familia zetu, na kwamba wamechukua watu wenye ulemavu wa aina zote ili kutujengea uwezo kwa lengo la kuondokana na utegemezi kwenye jamii. Changamoto za kibiashara ni mitaji. Mitaji inategemea na ni nani na anafanya nini. Na mtaji huu pia unakosekana kwa watu wenye ulemavu kwa kukosa ule uthubutu wa kujaribu kwenda kuingia kwenye taasisi za kukopa kwa lengo la kuogopa gharama ya vile vinavyoitwa ni dhamana. Ni watu ambao hawana uwezo.
Kwa jina naitwa Emmanuel Joseph Mwapila, ni mlemavu wa macho, pia ni mwenyekiti wa chama cha wasioona mkoa wa Manyara. Sisi kwanza tunawashukuru, wanatujengea uwezo, wanatufundisha jinsi gani ya kufanya biashara, wanatufundisha tu wapi tu nini cha kufanya tunapokuwa tunafanya biashara, jinsi gani ya kuisimamia, jinsi gani ya kuiendesha. Cha msingi ni kuomba TCCIA kwa uwezo wao watufungulie masoko, watafutie na mitaji mingine kwa kutafuta resources nyingine. Maana ukisema uanze kwa kulima mwenyewe peke yako hauwezi ukatoka. Kwa watu wasiona wanafanya biashara nyingi tu. Kwangu mimi nitajichukulia kama mimi nafanya shughuli za kilimo na ufugaji. Huo kilimo nikishalima The end of the day inabidi nifanye biashara ya mazao. Hata kama ufugaji nafuga kuku na mbuzi, naboresha, wakishakuwa tayari na wauza pia, ndio jinsi maisha yanavyokwenda.
Kwa majina naitwa Oscar Chami, ni mkazi wa Manyara na ni mfanyabiashara mdogo hapa mkoani Manyara. Binafsi nimesoma, lakini vitu ambavyo nakutana navyo kwenye hizi semina wanazotoa TCCIA ni vya kitofauti kidogo, hatuvipati darasani. Kwa hiyo tunashukuru tunapata elimu kubwa sana ambayo ni elimu ambayo unaweza ukaipata kwa nguvu sana, kwa kujifunza, yani kwa kupitia yani mafunzo ya, naweza kusema mafunzo ya practical. Yeah, unateseka sana mpaka uje kuelewa unachokipata kwa kufundishwa darasani leo. Binafsi nimeona wanatoa elimu ambayo yani kijana anaihitaji. Kwa nini? Haina selfishness. Yani anayetoa hiyo elimu anaitoa katika hali anatamani wewe ufanye, anatamani wewe ufike kule mbali. Kwa hiyo naamini kwamba watakaohudhuria au wanaoendelea kuhudhuria kuisikiliza pamoja na kujifunza watatoka na kitu. Binafsi nimeshabeba na ninaenda kumalizia. Naamini nimebeba kitu tayari kwenye usimamizi ambao labda ningeufanya ndani ya miaka 5 niweze kukifanya ambacho nitatoka nacho leo kwenye utekelezaji.